Mheshimiwa Gekul ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la Mheshimiwa Razia Idris Faina wa jimbo la Makunduchi aliyeuliza, je, ni kwa nini vyama vya michezo ikiwemo TFF na TOS vimekuwa vikibadili katiba zao kwa lengo la kulinda viongozi waliopo madarakani na kudhibiti Watanzania wengine wasigombee katika vyama hivyo.
TOC hakuna ukomo. Je, haoni inazuia uhuru wa watu wengine kugombea?
Upande wa TFF wao wamekwenda vizuri kama alivyosema, lakini TOC wanaendelea kufanya marekebisho katika katiba yao. Mheshimiwa Spika, katiba yao mwaka jana walirekebisha, 2019 walirekebisha, 2020 msajili aliweza kuipitisha Novemba. Na katika marekebisho ambayo wamefanya sasa, Mheshimiwa Spika, wameweka kipengele cha kwamba mtu akigombea nafasi ya urais basi ahudumu kwa term tatu. Akishahudumu kwa term tatu ya miaka minne minne, miaka 12, baada ya hapo asirudie kugombea nafasi hiyo, bali sasa apande juu aende IOC au kwenye nafasi zingine. Kwa hiyo wameendelea kuboresha vile vipengele ambavyo vinaminya uhuru wa watu wengine na wengine kuendelea kugombea sana. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara kupitia BMT lakini kupitia kwa msajili tunaendelea kufuatilia hizi katiba ambazo wamechomeka vipengele ambavyo vinawafanya watu kuendelea kukaa madarakani. Mheshimiwa Mwakagenda, swala lako tunalipokea na pia nitafanya ziara katika maeneo hayo na tutapitia katiba yao pia kwa upya tuone ni wapi wameweka vipengele hivyo. Ni kuhakikishie kupitia msajili tutaangalia na tutashauri, lakini pia wanachama mtushauri pale ambako mnaona hizi katiba zinakandamiza uhuru wenu katika vyombo hivyo ambavyo mnashiriki vya kimichezo. Tuko tayari kupokea ushauri wenu.
Akiendelea kujibu swali hilo, Mheshimiwa Gekul ameeleza kuwa vyama vya michezo Tanzania vimesajiliwa kwa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa la 12 mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 na pia namba 3 ya mwaka 2018 pamoja na. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.